Ya Kericho.
Mtazamaji, ajali nyingine basi imeshuhudiwa mchana wa leo katika sehemu hiyo ya Mau Summit karibu na sehemu ya tukio la ajali ya Ijumaa ambayo iliyoua zaidi ya watu 50. Basi la usafiri la Ena lilihusika kwenye ajali hiyo ambayo iliyoacha zaidi ya abiria 30 wakiuguza majeraha katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho. Idadi kuu ya waliopata majeraha tunaarifiwa kwamba ni wanafunzi ambao walikuwa wakirejea shuleni baada ya likizo fupi ya katikati ya muhula. Manusura wa ajali hiyo wanapokea matibabu katika hospitali ya Londiani, kaunti ya Kericho.
Mnamo saa 7 mchana ya leo, hii basi ambaye inaelekea sehemu za Kisumu iliweza kutoka kwa lami na ikapingirika ikaenda kando. Watu wa abiria waliokuwa ndani kama watu 30 ndio waliweza kupata jeraha kidogo kidogo, mmoja ndio alipata jeraha kali na wote wamepelekwa Londiani Sub County Hospital.
Kwa wakati hiyo gari imeanguka, tumepitana tu nayo dakika kidogo na kufika mahali kuna baria, nikasikia mama mwingine akipiga nduru. Venye amepiga nduru kupinduka nyuma, nikaona hiyo gari imeanguka. Kukimbia hapo nikaona wanafunzi wameanza kutokelezea juu. Kwa wale majeruhi wenye wamejeruhiwa, nimeona mwanafunzi mmoja amevunjika mguu na kuna mwingine mama ni msichana hivi naye amevunjika mguu na mwingine amevunjika mkono na kuna mama mkono yake imekatikia hapa mpaka hapa hivi.
Tu niliona giza tu, gari imegonga chini na ikalala na kajifuruta. Kustukia kidogo nikaona watoto ya shule wametokea juu kwa hiyo basi. Dakika kidogo nikaona mtoto kidogo ameshikwa ya miezi 5 na mwingine ya miezi 3. Nilihuzunika sana kwa hiyo watoto. Wakati nilijaribu kukimbia nikashindwa kukimbia. Ninajaribu kuketi chini nikashindwa juu niliona na macho yangu kabisa hiyo kitu ikifanyika.
Mtazamaji, hii ni ajali ya tatu kutokea katika sehemu hiyo, hasa baada ya ile ajali kubwa iliyotokea siku ama usiku wa Ijumaa. Taarifa tunazozipokea katika chumba chetu cha habari.